Wanawake kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet wanaimarisha hali yao ya maisha kwa kufuga kuku aina ya kuchi ambao wanawauza kwa shilingi 2,000 kwa kuku mmoja. Ingawa kuku hawa wanaonekana kama wa kawaida, sio kama kuku wale tunaowafahamu, kwani mbegu aina hii ya kuku huwa ni nadra sana kupatikana.
Tazama jogoo hawa wakipigana, wanaonyesha ubabe wao, lakini mbele ya wanakijiji wanajua ni nani atakayeibuka na ushindi. Lakini kwako mtazamaji, itakuwa vigumu kutofautisha kati ya kuku hawa, kwani mmoja ni kuku wa kawaida ili hali mwingine ni mbegu ya kuku anayejulikana kama kuchi. Kuku hawa wawili ni tofauti. Kuku wa rangi ya kahawia ni kuku wa kawaida, ili hali huyu mweusi ndio mbegu ya kuchi. Kuchi ni kuku ambaye ana umaarufu sana hapa na hukuzwa kutokana na bei yake ya juu. Kuku mmoja ambaye amekomaa huuzwa kwa shilingi 2,000 ili hali yai lake moja likiuzwa kwa shilingi 30. William Bore kutoka Wizara ya Mifugo kaunti ya Elgeyo Marakwet anasema kuwa kuchi huwa halalii mayai yake, kwani baada ya kuyataga hutafutiwa kuku wa kawaida kuyalalia.
When they lay, you take the eggs now to the local birds.
Kuchi pia ametajwa kuwa aina ya kuku wanaowajali na kuwalinda vifaranga vyao.
Hakuna hata moja yenye mwewe amechukua.
Kuchi alianza kufugwa mara ya kwanza kaunti ya Elgeyo Marakwet mnamo mwaka wa 2009. Kwa kuwa hali ya joto mjini Lamu ni sawia na ile ya Elgeyo Marakwet, ndiposa kuku huyu anaweza kukuzwa hapa. Akina mama hapa wamejiunga na vikundi ambapo wanawakuza kuchi na kisha kuwauza kama njia moja ya kujikimu kimaisha. Kwa sasa kuchi 1,000 wanapatikana kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kuchi wa kiume ambaye amekomaa ana uzito wa kilo kati ya 6 hadi 8 na kuchi wa kike ana uzito wa kilo 3 hadi 4. Kuchi wa kike hutaga mayai kati ya 8 hadi 16 ikiwa ni kiwango cha chini kukilinganishwa na kuku wa kawaida. Ogoti Elitha, KTN Leo.